So wewe unajiona tena kuja kurudi kwenye muziki wa ile michano michano ya watoto mama tuna kipindi kile.
Inategemeana mtu na mtu sasa hapo.
Sasa wewe utafika wapi kufanya vile?
Endapo kama itatokea labda kuna kitu cha kufanya hivyo kinahitajika kwenye nyimbo, lakini sasa nikairap eti ile kama zamani mwanzo mwisho, no. Muziki ule nishauhama. So hata kama nikifanya nakuwa nagusa for flavor tu kwa ajili ya watu wake.
Watu wanapenda vitu vya namna hiyo.
Kama ninavyogusa labda raga kidogo na rap kidogo na imba kidogo, sasa ningepiga tongue twister kidogo. Mtu anajisevia yani.
Okay. Sawa, unatisha sana.
So yani muziki wangu mimi ni kama buffet.
Yaani
Na enjoy yani.
unachukua chukua cha juu ambacho unaenjoy. Kuna wasanii wako mbali sana, pengine ni ndani ya East Africa ama nje ya East Africa, wanatamani kufanya kazi na Janja. Sasa Janja ni vigezo vipi ambavyo anaviangalia kwamba huyu msanii tunaweza kufanya kitu?
Akiwa na mashabiki, fan base.
Hivyo. Okay.
Kwa sababu nini maana ya collaboration? Collaboration ni kubadilishana mashabiki. Leo hii mimi nafanya collab na mtu kama Aslay. Kuna mashabiki wa Aslay walikuwa wanipendi, watanipenda, wataingia katika muziki wangu. Na kuna mashabiki wangu walikuwa wampendi Aslay, wataingia katika muziki wa Aslay. Kwao ni kunakuwa kuna chemistry fulani ambayo inakuwa inasogeza watu karibu, inaongeza mashabiki. Lakini sio kwamba eti mimi ndo na mashabiki, wewe unaanza eti hivi. No. Yeah.
Wewe unatumiaje internet concerning to your music?
Internet naitumia kupromote kazi zangu tu.
Kazi zako tu. Yaani ikitokea mtu amekuja kuja alafu anataka kutumia bando lako wewe, alafu anataka kutumia kupromote kazi yake.
Inategemeana. Inategemeana. Kuna watu wengine hujui kuwapangua.
Mfano nani?
Sasa kwa mfano hata unanitumia mwanangu bwana leo hivi.
Okay. Haujawahi kutumia muda wako kwenye internet kutafuta wasanii ambao unacheki, okay, huyu jamaa anafanya kazi nzuri, huyu jamaa ana fan base kubwa.
Nafuatilia sana wasanii wa hivyo.
Ulishabahatika kukutana na mtu ambaye unasema okay, huyu yuko vizuri?
Waga tu napenda kusikiliza watu. Hiyo ni kazi za management kutafuta watu kwamba huyu hivi hivi. Mimi napenda kusikiliza watu yani. Nasikiza sana watu. Alafu mimi nasikiza miziki yote. Yeah.
Kuna wimbo wote ambao ulishafanya vizuri kutoka nje ya Tanzania ukafika hapa mpaka wewe mwenyewe ukaanza kutafuta usikie kitu gani ambacho kilifanyika?
Wimbo ambao umetoka nje ya Tanzania. Mimi nasikiza sana wa Jamaica. Nasikiza sana wa Jamaica, nasikiza sana kina Popcaan wale Unruly Camp, Siano Delone, akina Conscious nasikiza, akina Chronixx, nasikiza watu wengi yani. Ya akina Vibes. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Janja uko makini sana katika maisha yako usije kukikosea, yani usije kufanya kitu ambacho yani uko makini sana kwamba kisije kutokea
Kwenye muonekano wangu nisije nikaboronga, sababu ukikosea kodi utatoka kama mzee. Napenda kukaa kistaa muda wote.
muda wote, usije ukapiga picha picha ikasambaa.
Yeah.
Okay, kwa sababu kuna picha moja Janja ishaisambaa sambaa sana.
Nimelala. Ai, picha naipenda sana ile.
Ehe. Ah, unaipenda hiyo picha?
Sana.
Ni kitu gani ambacho kinafanya upende?
Sasa uhalisia ndo mbonji yangu ile.
Okay. Nani alikupiga? Ulijua nani alikupiga ile picha?
Piga tundamani ile picha. Ilikuwa muda sana, ilikuwa mdogo. Tulikuwa kwenye show Bilkana, nilikuwa nimechoka mdogo hapo nishapiga story. Kwa akapiga ile picha ile tundamani.
Wewe ulikuta wapi ile picha?
Picha nyingine ile ilikuwa airport Kigali, nilikuwa naenda South Africa.
Nini kilitokea pengine hatujaiona hiyo?
Eh?
Yaani hiyo picha ilikuwaje ya Kigali?
Ya kulala.
Ya Kigali yani ulikuwa kwa unaona fresh.
Ah, iko mbona nimevaa t-shirt nyekundu nimepiga mbonji moja hiyo yani hatari. Kulala bana ni starehe, usijibane bane. Unakuwa kwenye dunia. Especially watu ambao tunazunguka sana, tunaongea sana, watu tunachoka. Kwa tukilala milalo ile kawaida tu.
Okay. So umeshaingia South Africa ukaona watu wanavyoishi kule, ukaona baadhi ya producers na wasanii na directors wanavyofanya kazi. Unafikiri Tanzania wanahaja kujifunza kitu kutoka kwa watu ambao wanafanya vitu kule ama
Watu wa South ndio wanahitaji kujifunza vitu kutoka Tanzania.
kama nini?
Wa Tanzania kwanza, cha kwanza huku hawafanani fanani sana. Kila mtu ana touches zake. Lakini South Africa kuna ukisikia tunajua kabisa huu ni muziki wa South Africa huu. Yani touches ni zile zile yani. Lakini huku Bongo huko kutana na Aba anagusa hivi, Mr T anagusa hivi, Daxo anagusa hivi. Na hisi wana uhaba pia wa maproducer labda.
Yes, sir.
Yeah.
Kwa research ambayo umefanya.
Yeah.
Na unaposikia mtu kakuchana kwenye ngoma, yani however ina amezunguka kivyovyote, lakini ukasikia huyu jamaa amenilenga mimi. Wewe unafikiria kitu gani kwamba ni changamoto unaiacha ipite? Yani ni kipi ambacho unafanya?
Sichukulii changamoto, nachukulia mimi ni source ya habari ya yeye kuandika wimbo.
Okay.
Yani mimi ndo habari.
Kwa hiyo
Mimi ndo habari yani.
yani ngoma hiyo amepata story kuhusu wewe
Yani ni mtu ambaye niko kwenye akili yake, nacheza na akili yake, namzunguka hapa hapa akilini, that's why anaweza kufanya hivyo.
mpaka anachora lines kuhusu wewe.
Kwa hiyo mimi wanajichukulia kwamba
Kwa hiyo huwezi kujibu
sijibugi afu wala sipaniki, na enjoy na waga hata na posti.
kabisa, una share kwamba bana, mimi nimeiona kazi yako.
Yeah.
Okay, mitandaoni kitu gani ambacho kinakukera zaidi?
Mitandaoni watu kueditiana si.
Janja nini wanamtia kipara kama hivyo unanyoa wanakutia kipara.
Anaweza kutia kipara, ukamkuta Man Rashid amemtia shepu kawaida. Vitu ambavyo sio vizuri.
Okay. Unachukia sana hiyo situation.
Yeah.
Janja labda aonekane ni mnene. Eh?
Wamekuwekea kichwa kama nanilia yani kama semi trailer.
So ni moja vitu ambavyo havipendi mitandaoni. Kwa hiyo yale matusi matusi nini mtu akiku
Matusi mimi siwazagi. Mimi nimeweza tukanwa leo. Nimeweza tukanwa kuanzia hivi. Mazingira nilokulia mimi ni yale mazingira maza akizingua mbele ya mshona mbona washwa eh? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana hivyo.
Okay. Kipindi ambacho umepatwa na tukio la kuibiwa vifaa vyako kwenye gari na power window na nini, tuliona gari tofauti na lile ambalo Madee alikupatia kipindi cha nyuma. Tukajiuliza, mbona Madee this time around kwenye kumpatia Dogo Janja gari jipya lenye rangi nyekundu hatukuona zile jamani, ufunguo wa gari ndio huu tunampatia Dogo Janja.
Tushakuwa mambo yale tumeachia watu wengine.
Okay. Nani alishauri kwamba jamani Janja umekuwa sasa hivi mambo atufanye tena?
Hamna, sisi tu wenyewe unajua. Afu baada mimi kuibiwa vile tuliingia tu showroom, so case tukakwarua chombo kipya.
Okay. Sasa hivi ndio unapush sasa hivi.
Kiko nje hapo kinaema.
Ndinga gani mzee? Brand gani?
Ni Romeo model.
Okay. Kitu gani ambacho unakipenda kwenye hiyo gari?
See, kwanza nakimbia kinoma.
Okay.
Yaani hapa nishaitungua Tabora, nishaitungua Tanga, hapa nataka niitungue Chuga.
Kwa hiyo mwana nini akikuvutia simu Janja inakuwaje? Tuko Tanga huyo.
Ina full tank pale kaangalie.
Okay.
Mimi sitembea gari ikiwa ina mafuta.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho huwezi kukifanya kwenye gari yako? Yaani hata mtu akushawishi mara zote huwezi kukifanya.
Kumla dem kwenye gari.
Hata akushawishi vipi? Haiwezekani. Ushashawishiwa? Ushashawishiwa?
Sana.
Na nani wewe? Tuambie.
Wewe unajua hiyo sana.
Mlikutana wapi?
Kuichiza kwenye gari. Anaweza kukutana nili mtu yupo kule, gari ipo kule, tairi ipo kule.
Inakuwa na mikosi vile vitu. Lakini ushashawishiwa na mtu.
Sana.
Alafu ulivyoshawishiwa ilikuwa ni mazingira yapi? Mtu unamjua au humjui? Yani ilikuwa kwaje?
Pisi yangu.
Okay. Ile ya jalo vipi? Shwari.
Ni pisi yangu yani.
Okay. Natamani sana kujua huyo mtu alikushawishi Janjaro mzee, yani ana ujasiri gani kwa kushawishi wewe kama mtu hakujui?
Sio mtu ambaye anijui yani, ni mtu ambaye hivyo yani.
Alikuwa anakujua?
Tuendelee vitu vingine.
Bana, sisi tunashukuru sana kwa nafasi ya kuweza kuja kupiga story na Dizzim Online, lakini kikubwa cha msingi tunafahamu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na yes, na umefunga sio?
Yeah. Na hapa tuko kwenye swaumu pia. Yeah.
Na kuna mamilioni ya mashabiki wa Janjaro ambao wanatamani sana kusikia Janjaro yuko pamoja nao kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah. Yeah.
Japo ungewapatia neno la kwamba wao ni shabiki wako. Kwa hiyo zungumza nao kwa kifupi tu kwamba jamani, huu mwezi unahitaji kufanya 1 2 3 4 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika mwezi wa rehma, mwezi wa toba, au sio bana eh? Kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba funga ni afya, fungeni mpate afya. Basi inshallah tufunge tupate afya, na kama mnavyojua mwezi huu ukiinua mikono juu huwa haishuki chini, dua zinaenda tu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa toba, mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu, kuyaomba yale ambayo unayaomba kila siku, kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sina kingine zaidi ya hicho.
Okay.
Yeah.
Basi tumeshukuru sana kwa kile ambacho.
Asante sana.